Mtazamaji wa DTV, hapa ni sehemu moja panaitwa Kigamboni Mwongozo, na eneo kama unaliona hili ni la mtu ambaye mpaka sasa hivi hajulikani yuko wapi. Nimeitwa na mtu ambaye alikuwa anamsimamia hili eneo, mradi tu anipe details zake, anitajie majina yake, huyu mtu anapatikana wapi na aliacha ile eneo lake, na huyu alimwachia ni amjengee. Sasa huyu mtu wa hapa anayemjengea alisema mimi sitaki hiyo dhambi ya kukaa na mali ya mtu, mpaka leo simuoni, ni miaka ina takriban sasa hivi 10 mwenye mali hajulikani alipo mpaka sasa hivi. Na eneo ukiliona liko sehemu nzuri kabisa, barabara kubwa kama unaiona hii hapa, ehe, ina maana limezungukwa na eneo lingine, kuna pembeni kuna nyumba za watu tena nyingine hizi hapa, lakini eneo lenyewe ndo kama unaliona hili hapa lilikaa na kukaa muda mwingi na muda mwingi sana, mpaka unaona sasa hivi kumeota pori. Eneo lake mpaka wake ni kuanzia kwenye ule pale ukuta ule wa pale mpaka kwenye huu mti huu hapa unauona huu hapa, lakini eneo ngoja nikuoneshe. Na hapa huwezi kuamini mtazamaji wa DTV, kuna nyumba katikati ambayo nyumba imezingirwa sana na majani mengi ambayo watu akija hapa anashindwa hata kuiona. Lakini tumekuja kwenye hili eneo tuongee na huyu mzee ambaye alikopo amepewa hili eneo alisimamie, yeye ndo alikuwa anataka alisimamie hili eneo, alikuwa anamjengea huyo mtu, lakini mpaka leo ni mwaka sasa 10 hajamuona, mpaka akatuambia bwana, vitangaza kwenye vyombo vya habari huyu mtu yuko wapi, hata kama mtu ambaye anamjua amwambie alikumbuke eneo lake aje kulichukua, kwa sababu mali ya mtu nayo ni dhambi kuidhulumu. Na mtu akaniambia basi njoo ulitangaza, lakini kama unaliona majani yameshaota. Juzi juzi ndo alimpa mtu alimelime hapa ndani aliweke sawa, lakini mazingira ya nyumba kama unaona hii hapa, hii nyumba ndo alimjengea mzee wangu yule pale unamuona, ndo alikuwa anamsaidia kujenga huyu, lakini kipindi hicho kwa maelezo atatupa alimjengea jengeaje mpaka kufika eneo kufikia mpaka hapa usawa lenta. I say poli poli kweli kweli. Na umejenga muda miaka miwili inapita eh?
Miaka miwili
Miaka mingapi? Miaka 8.
fika miaka 8.
Miaka 8 nafika. Basi sawa, sasa nataka unipe information ilikuwaje huyu mtu mpaka ukamjengea, mlikutana wapi, anaitwa nani, jina lake kamili, mradi kwa watu ambao wanakutazama hapa kupitia DTV, kama mtu ambaye anamfahamu basi hawezi kutoa mwongozo au aweze kutupatia hata familia yake wajue anapatikana wapi. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Vipi hali kaka?
Safi, vipi hali na uko salama kabisa?
Tunashukuru bwana. Mambo vipi? Tunashukuru Mungu bwana, kama unavyotuona hivi.
Ulinipigia simu juzi ukanambia mdogo wangu njoo huku uone kuna eneo ambalo kuna mtu bwana nilikuwa namsimamia kwenye ujenzi lakini amepotea muda mwingi, natamani kuja kujua familia yake. Nikakwambia tukitangaza kutakuwa kuna watu wengine watajifanya ni ndugu zake, ni wakasema lakini watakuja na uthibitisho kujua kama ndugu yake. Hebu nataka unipe historia kwanza, huyu mtu mlikutana wapi mpaka kufika mpaka kwenye ujenzi?
Bwana, kwanza mimi napenda kujitambulisha, mimi naitwa Said Khalfan Said almaarufu Bambino Kigambonino, Bambino Kigambonino. Ushaona bwana? Nashughulika na biashara hizi za mambo ya matofali, mambo ya michanga michanga hivi na nini. Ushaona bwana? Huyu bwana tulikutana siku moja katika sehemu ya chakula. Na ilikuwa kuna watu kidogo wamejaa, lakini mimi nilikuwa niko peke yangu. Kwa hiyo akaja akaniomba, akaniuliza bwana, kuna mtu yuko hapo? Nikamwambia no, unaweza ukakaa. And then yule jamaa akakaa. Bahati nzuri mimi kwa sababu nilikuwa nimetangulia, chakula changu kikae kufika pale, and then nikamkaribisha, tukajoin pamoja, and then kuanzia hapo ndo tulipoanza kuelewana. Umeona bwana, tukabadilishana namba za simu, akaniuliza bwana, mwenyeji huko? Nikamueleza ndio. Tukabadilishana namba za simu, akaniambia okay. Basi tukawa tunawasiliana, tunatafutana, au sio bwana, siku nyingine tunakutana hivyo hivyo kwenye supu na nini na nini, mchona maisha yakawa yanaendelea. Kuna siku akaniambia bwana, mimi nina kiwanja changu kiko Mwongozo. Mshaona bwana, kwa hiyo nitakapokuwa tayari kujenga nitakutafuta. Nikamwambia okay, no problem. Mshaona eh? Kwa hiyo jamaa ilipofika 2011, 2011 nafikiri ni mwanzoni, akaambia bwana, mimi sasa hivi niko tayari kujenga pale, lakini nifanye tu foundation tu pale ile sehemu. Nikamwambia okay, lakini sasa hivi kwa sababu maviwanja yamepimwa na serikali hatuwezi kujenga hivi hivi bila kibali, lazima tupate nini, building permit.
Kibali
Umeona bana. Kwa hiyo wewe nipatie details zako, photocopy ya hati na documents nyingine ambazo zitakuwa zinahitajika kule manispaa ili mimi niweze kufuatilia mambo ya kibali. Na kweli jamaa akanipatia, na siku zile ilikuwa bado manispaa Kigamboni, bado ni manispaa Temeke. Kwa hiyo mimi nikafuatilia mambo ya kibali na nini, katoka kibali. Umeona bana. And then tukaanza kumfanyia hii foundation hapa.
Foundation.
Yeah. Then tukafanya foundation, akamwambia basi okay, wacha mimi nijikusanye kusanye, itakapokuwa tayari tutaendelea Kunyanyua juu.
Na foundation ilikuwa ya vyumba vingapi? Ramani yake ilikuwaje?
Ramani yake hii tunazungumzia ni mambo ya foundation, sababu siku hizi ni siku nyingi, siwezi kujua labda vyumba mpaka tuanze kuingia ndani, shone
Na huko ndani hapo sasa hivi majani yote hatuwezi hata kuingia.
majani yamekuwa ya mshone, sababu ni siku nyingi, hata ile ramani yake sijui, isipokuwa kwa sababu inajulikana hapo, ukiingia hapo sitting room sijui nini. Okay, baadaye tukakutana naye tena, tukawa tunawasiliana wasiliana, akamwambia bwana, mimi nimepata uhamisho. Huyu jamaa bwana alikuwa anafanya kazi TRA, kwa jinsi ambavyo alivyonieleza yeye, alikuwa anafanya kazi TRA, and then akanambia bwana, nimepata uhamisho, nimepelekwa Mtwara. Mshone. Kwa hiyo Bambino, wewe endelea kunijengea jengea pale, mshone, mimi nitakachokuwa nakipata kule nitakuwa nakutumia mdogo mdogo, au sio bana? Kwa vile watu tulikuwa tumeaminiana na nini, mshona bana, na watu wengi tu mimi nimeshafanyia hivyo, sikuwa na tabu, au sio bana? Kwa hiyo mimi nikawa naendelea mdogo mdogo mpaka tumefikia hapo juu kwenye rinta, kama unavyoona hapo. Na tulikuwa tunaendelea kuwasiliana bana, nimeshafikia hivi na hivi, nimeshatumia gharama hizi na hizi. Basi okay, hamna shida, we tulia tu, mimi nitakuja, tutamalizana, au kama vipi nitafanya maarifa yote nikupatie. Mshone. Ndio tukakaa nafikiri kwenye 2000 na ile 2012 ndio tumeanza kujenga hapa. 2014 au 15, mshone, ikawa tumekata ndio akawa yuko Mtwara huko. Mshone. And then sasa namtafuta kwenye simu hapatikani, au sio bana? Na nini, kaanza fikra nyingi, mshona bana, mtu pengine amefanya makosa, amefungwa, maybe yuko jela, okay. Umeona hiyo? Sikufikiria kabisa. And then ika no way, ikabidi lazima nikae kimya tu, au sio bana? Kuna siku nikakutana na rafiki yake ambaye alikuwa anafuatana naye pamoja, na tulikuwa mara nyingi alikuwa tunakutana naye pamoja. And then nikamuuliza bana, bana, huyu mtu yuko wapi? Umeona bana? Akanambia bana, huyu mtu amefariki. Umeona bana? Nikamwambia mimi mara mwisho aliniambia yuko nini Mtwara. Akanambia ndio alikuwa yuko Mtwara na akapata uhamisho akapelekwa boda huko Sirari huko. Na ndio mauti ulipomkutia huko. Umeona? Kwa hiyo taarifa ndio hizo. Mzee ikabidi mimi nikae kitako chini. Umeona? Sasa kuanzia siku hiyo nikamuuliza basi okay, una taarifa yoyote ya ndugu zake ambao unaweza kuwajua? Akaambia bwana hapana, yule jamaa sisi tulikuwa tunakutana juu kwa juu tu. Lakini wacha mimi nijaribu kufanya utafiti and then nitakujulisha. Sasa toka 2021 mzee, mwaka mzima umekwenda. Bado jamaa nikaendelea kuwasiliana naye. Chone akanitumia tena namba ya simu ya mtu mwingine ambaye naye vile vile ananifahamu mimi na yeye anajua. Nikamweleza vile vile, akamwambia bwana, sisi huyu mtu tulikuwa tunakutana naye tu juu kwa juu, lakini hatujui familia yake. Mshona bwana, lakini wacha niendelee kufanya utafiti kwa sababu kuna mwanamke mmoja kipindi sisi tunajenga hapa, huyu jamaa mwenyewe mjengo alikuwa anakuja na mtoto mdogo ambaye alikuwa na umri kama miaka 4 wa kiume.
Na alisema ni mtoto wake.
Aliniambia ni mtoto wake. Mshona bwana. Nikauliza sasa, alikuwa na mtoto yule na nini? Akaniambia yule wife ambaye amezaa naye hakumuoa, alizaa naye tu. Mshona? Kwa hiyo toka hapo sisi hatuna tena information zake. Sasa kutoka 2021, 22, 23 hii sasa ndio inaisha 24. Mimi nimekuja hapa naangalia huu mjengo, hakuna mtu yote ambaye anapita, ina maana hakuna hata familia yake yote ambayo wanajua. Mshona bwana. Kwa hiyo hii mali ya ndugu anaitwa Andrew Elias Kitambi. Andrew Elias Kitambi. Yeye alisema alikuwa anafanya kazi TRA. Sasa hakuna mtu ambaye hana ndugu bana. Au sio bana? Mjomba, shangazi, baba, mama, dada. Au sio bana? Kwa hiyo haiwezekani kwa mtu huko tu basi huna family.
Family ya
Kwa hiyo tunawajulisha family yake. Family yake yoyote ambaye anamjua ndugu Andrew Elias Kitambi. Popote alipo awasiliane na Uncle Gabi hapa wa DTV au na mimi Bambino Kigamboni, mshaona, ili tuweze kuja kuwaonyesha eneo lao ili waweze kuliendeleza, au sio bana, haki yao isipotee.
isipotee.
Mshaona, ndio jambo kubwa ambalo mimi nimehangaika nalo mpaka mwisho nimeona sasa nimeshindwa nije kwenye vyombo vya habari. Hii ni haki ya Andrew Elias Kitambi. Iko hapo mjengo wake na ni kiwanja ambacho kimepimwa na serikali, kama sio hati ameweka wapi au vipi, lakini ni official kabisa.
Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo tu ndugu yangu.
Shukran sana kwa sababu Watanzania wachache au watu wachache sana wenye moyo kama wako ambapo wanaona mali ya mtu amekaa zaidi ya miaka 10 hamuoni mwenyewe, wengine wangejimilikisha hati kama hii. Kwa nini uliwaza jambo kama hili? Kwa sababu ukasema mimi bwana, ile eneo miaka 10 nimetumia hela yangu, kwa nini unatafuta ndugu zake? Kwa nini ukaamua kujimilikisha?
Unajua kila kitu na mtu na tabia yake. Ushaona bana? Mimi katika maisha yangu hupenda niishi kwa amani na upendo. Mimi mtu afadhali nimdai mtu asinilipe kuliko mimi kudaiwa. Mimi mtu ukinidai, ushaona bana, nakwambia bana siku fulani mimi nitakulipa. Na ikifika ile siku sikufanikiwa na kuwahi kukupigia simu nikujulishe. Lakini sasa mtu mwingine unamdai wewe tena unaanza kuhangaika. Ushaona? Kwa hiyo si asili yangu ya kuweza kufanya vitu ambavyo ni kinyume na imani zetu na utu vile vile. Au sio bana? Kwa sababu unaweza ukafanya kitu baadaye end of the day ukajikuta nafsi yako vile vile inakusuta kama hujazoea. Mchona na huwezi, kama hujazoea huwezi. Au sio bana? Yeah.
Haya sana. Asante sana ndugu yangu. Nashukuru Mungu jamani, tumeongea hapa. Ndugu yetu ni Andrew nani?
Andrew Elias Kitambi.
Andrew Elias Kitambi ndo anatafutwa hapa. Tutaweka picha yake hapo kama mtu anamjua ndugu yake yoyote, mtu wake wa karibu, mtu yote anayejua details zake, mtu yote ambaye anajua familia yake, ajitokeze jamani. Ana eneo lake liko kuu Mwongozo, Kigamboni Mwongozo, eneo lake ni eneo kubwa tu, kutoka hapa mpaka barabarani eneo lake ni kubwa tu. Kwa hiyo kwenye familia, mtu yote ambaye anajua kuna familia, basi ujue kuna mali yenu imeachwa huku. Kama wewe ndugu yake, mtoto, kaka yake, mtoto wake, maybe hata wewe ambaye ni mama yake wa huyu mtu, basi jitokeze hapo, kuna namba zinapita hapo chini, piga direct, tutatupata sisi hapa. Tutakuja uje na vithibitisho, labda vitambulisho, utueleze, utuoneshe kama amefariki huyu mtu, basi mje pia kama ndugu, hati ya mazishi au hati ya kifo inatuozesha kabisa huyu mtu amefariki, mtuje na uthibitisho wa kutosha, mradi tu tuweze kuwakabidhi eneo lake. Kimfaacho mtu ni chake, kwa hiyo hiki chake ambacho kimebakia, kama ndugu zake wapo, basi wajitokeze, imradi tu waje wapate mali zao. Neno lako la mwisho nini kwa watu wote wanaokutazama hapa?
Neno langu la mwisho, Uncle Fabi, kama unavyoona hivi, mchona, imebidi mimi nimtafute mtu kwa sababu msitu umekuwa mkubwa. Au sio bana? Imebidi nimtafute mtu kama unavyoona ameanza kufyeka fyeka kusafisha mazingira yawe safi. Ili nimeweza kufikiria maybe, mshaona bana, huyu mtu maybe amepata scholarship amekwenda nje, au sio bana, tumepoteza mawasiliano, au binadamu unaweza kuwa umefanya kosa au umefungwa jela. Sasa leo akija akitoka jela aje akute mazingira kama haya, na wakati amenikabidhi mimi mjengo wake nimtizamie, au sio bana? Alafu haki ya Mungu ningeshindwa hata jibu gani la kuweza kumjibu. Bambino, mimi nimekuachia hapo nitizame, leo hii imekuwa hivi, maukuta yamepasuka pasuka, vitu kama hivi yamedondoka. Mshone kweli, mshone. Kwa hiyo hata mimi nafsi yangu imenisuta, imebidi nimweke mtu asafishe hapo ili paonekane kwa pana tizamwa na uangalizi. Mwisho ni kuwa tu ni hivyo tu ndugu, wajitokeze, au sio bana? Mtu alikuwa na struggle, anahangaika, anafanya kazi, baba anategemea mtoto wetu anafanya kazi ili wapate msaada kutoka kwao. Bahati nzuri au bahati mbaya, kijana kahangaika, ndio hichi alichokipata hapa. Na wazee walikuwa wanamtegemea. Kwa hiyo kama Mungu amemchukua, basi wazee wafaidike na hichi ambacho alichokiacha, au sio bana? Ya, kwa hiyo ya, ni hivyo tu.
Shukran sana jamani mtazamaji wa DTV, ngoja nikuoneshe baadhi ya maeneo ambayo yako humu ndani. Kama unaona hii ni nyumba inaonesha ni kubwa saswa. Kwa hiyo kuna seble hapa, kuna hii inaonesha hapa ilikuwa ni dining. Ni nyumba kubwa, ni kubwa, lakini imezongorwa tu na majani mengi sana. Humu ndani ukiingia sasa hivi unaweza kukutana na wadudu wengi wengi, unaweza kukuta nyoka nini, wadudu wengine, kwa sababu ni muda mrefu sana. Lakini anko wangu hapa alichokiamua ni kitu kimoja, kutafuta mtu ambaye atasafisha safisha, ataweka mazingira haya yakae safi, kuonekane napo ni sehemu ya mtu. Miaka 8 mtu hujamuona, kwa binadamu mwingine mwenye roho ya uchu, mwenye hamu ya madaraka au mwenye hamu ya mali, angekuwa tayari kashadhulumu mali ya huyu mtu, kwa sababu anakaa muda wote anajitaifisha, anachukua, kwa sababu ni eneo ni zuri zuri haswa, liko barabarani, yani barabara kubwa, eneo liko hapa, eneo kubwa zuri kabisa. Kama unaiona maeneo yako hapa yote, na kokoto zake maskini ziko hapa, kila kitu. Maeneo kama haya unayaona Maeneo mazuri mazuri kabisa, lakini ndio kama unaona hivi mtu mwenyewe haonekani mwenye mali mpaka leo miaka 8 sasa hivi. Kwa tuungane kwa pamoja kwa ajili tu, kama mtu ambaye unamjua jina ambalo limetajwa hapo, basi tupigie simu na tutaweka picha yake hapo pembeni. Kama unamfahamu basi itakuwa ni vizuri sana na wewe kutoa details zake, mradi tu tuweze kumpata. Endelea nami kupitia hapa hapa DTV. Until the next time. Jamani, eneo ni hili hapa. Hii hapa unavyoiona, hii ni barabara kubwa kabisa. Eneo la mtu la ndugu yetu ni ile pale nyumba kama unaiona ile pale. Pale kama unaiona pale nyumba ile, lakini eneo lake linaishia mpaka hapa kwenye barabara. Kwa hiyo ina maana eneo lake lote hili. Kwa hiyo yote ndugu ambaye anamjua huyu ndugu yetu, aje bwana, mali yao hii hapa. Sije kapotea. Na eneo lao lingine linaishia pale kwenye ule ukuta pale. Unaona ule ukuta ule pale ndio unaishia eneo lao. Kwa kutoka pale mpaka pale kwenye ule mti ule pale unaoona ule pale, ndio lote eneo lake hapa. Kwa hiyo ni eneo kubwa zuri kabisa. Hata kwa huku mbele unajenga nyumba nyingine nzuri kabisa na mji umechangamka, eneo kubwa na sehemu ina majumba mengi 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 haswa haswa. Ndugu zake, watu wote wa karibu wanamjua ndugu yake, wawaambie wazazi wao, bwana, kuna mtoto wenu ameacha mali huku, waje wazifuatilie mali zao.